Hello.
Je, wapata kutafakari maneno yake Mungu Muumbaji? Wajifunza na kuomba kila siku, au uko bize na harakati za maisha? Uwakili wako na Mungu ukoje? Wewe kama mwakilishi wa Yesu, uwakili wako ndugu, je, wamwinua Yesu? Je, wapata muda wa kutafakari maneno yake Mungu Muumbaji? Wajifunza na kuomba kila siku, au uko bize na harakati za maisha? Uwakili wako na Mungu ukoje? Wewe kama mwakilishi wa Yesu, uwakili wako ndugu, je, wamwinua Yesu? Harakati za maisha zisikutenge mbali na Yesu, maana amekupa uvimiliki hivyo, ila yeye kaviumba. Wewe umwakilishi wake Yesu, simamia zamu yako rafiki. Watu wengi wamuone Yesu kwa kupitia wewe. Harakati za maisha zisikutenge mbali na Yesu, maana amekupa uvimiliki hivyo, ila yeye kaviumba. Wewe umwakilishi wake Yesu, simamia zamu yako rafiki. Watu wengi wamuone Yesu kwa kupitia wewe. Tafakari kifo chake Mwokozi, yeye alitoa maisha yake yote ili sisi wote tuwekwe huru, tukazaliwa upya kwa mauti ya msalaba. Kama yeye alitoa maisha, jiulize umefanyia nini? Yesu alikuja kwetu kama kielelezo. Tafakari kifo chake Mwokozi, yeye alitoa maisha yake yote ili sisi wote tuwekwe huru, tukazaliwa upya kwa mauti ya msalaba. Kama yeye alitoa maisha, jiulize umefanyia nini? Yesu alikuja kwetu kama kielelezo. Harakati za maisha zisikutenge mbali na Yesu, maana amekupa uvimiliki hivyo, ila yeye kaviumba. Wewe umwakilishi wake Yesu, simamia zamu yako rafiki. Watu wengi wamuone Yesu kwa kupitia wewe. Harakati za maisha zisikutenge mbali na Yesu, maana amekupa uvimiliki hivyo, ila yeye kaviumba. Wewe umwakilishi wake Yesu, simamia zamu yako rafiki. Watu wengi wamuone Yesu kwa kupitia wewe. Harakati za maisha zisikutenge mbali na Yesu, maana amekupa uvimiliki hivyo, ila yeye kaviumba. Wewe umwakilishi wake Yesu, Kupitia wewe. Afanye ng'ambo ya mto twaona nchi iliyo nzuri, si mbali tutafika, Mwokozi anatungojea. Ni nani afanye haraka? Njoo kwake ndugu, jipe moyo wewe uliyechoka. Tutakutana pale mtoni, kwenye bahari ya kioo, tutashikana mikono ndugu, tukipongezana kwa ushindi. Tutafutwa machozi na Yesu, tukiambiwa karibu washindi, mlipitia katika dhiki kuu, poleni watu wangu. Tutakutana pale mtoni, kwenye bahari ya kioo, tutashikana mikono ndugu, tukipongezana kwa ushindi. Tutafutwa machozi na Yesu, tukiambiwa karibu washindi, mlipitia katika dhiki kuu, poleni watu wangu. Tutakutana mtoni na ndugu zetu wapendwa, Tutakutana pale mtoni, kwenye bahari ya kioo. Tutashikana mikono ndugu, tukipongezana kwa ushindi. Tutafutwa machozi na Yesu, tukiambiwa karibu washindi. Mlipitia katika dhiki kuu, poleni watu wangu. Tutakutana pale mtoni, kwenye bahari ya kioo. Tutashikana mikono ndugu, tukipongezana kwa ushindi. Tutafutwa machozi na Yesu, tukiambiwa karibu washindi. Mlipitia katika dhiki kuu, poleni watu wangu.
Na imani unazidi kubarikiwa na hiki kipindi cha uimbaji katika makambi haya ya Mhandu 2025, na kwaya inayopita mbele yako ni kwaya ya Mhandu SDA mahala hapa tulipo, na ndio itaenda kutuhitimishia kipindi chetu cha uimbaji, na tutakuwa tunaingia katika huduma kuu. Endelea kuwa nasi mpaka mwisho. Kumbuka kulike pamoja na kucomment ujumbe zako mbalimbali ambazo zitatutia moyo katika kambi hii, nasi tutazisoma mara tu ya kipindi cha huduma kuu.
Yesu Bwana Mwokozi aishi milele. Najua kwamba yupo pamoja na mimi. Sauti nasikia, rehema naona, wakati namhitaji yupo nami. Yu hai, yu hai, yu hai Bwana Yesu, atembea, azungumza nami siku zote. Yu hai, yu hai, hutoa uzima. Hivi ndivyo nijuavyo, yu hai ndani yangu. Ulinzi wake upo, naona dhahiri. Miguu ichokapo, sikati tamaa. Najua aniongoza kupita dhoruba. Siku ya kuja kwake nitamuona. Yu hai, yu hai, yu hai Bwana Yesu, Siku zote. Yu hai, yu hai, hutoa uzima. Hivi ndivyo nijuavyo, yu hai ndani yangu.
Tunapokaribisha wahudumu, tuimbe wimbo namba 13.
Umetuahidi kwamba wawili
Mungu wa mbinguni, Mungu uliye hai, tunakushukuru tena jioni ya leo kutufikisha saa hii, saa ya kusikia neno lako. Tunaomba Roho wako akatawale mahali hapa. Maneno ya siku ya leo yakamsaidia mtu fulani kufanya badiliko kubwa katika maisha yake. Kwa jina la Yesu tumeomba haya yote, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kambi Mhandu 2025. Fungu la maandiko matakatifu natoka kitabu cha Waefeso 5 na ule mstari wa 17. Waefeso 5 na ule mstari wa 17. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Tusimame, wimbo namba 69, cha kutumaini sina.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba
Pige magoti tupate kuomba. Tuombe. Mtakatifu na Baba yetu Mungu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Sisi tutabaki kuwa wana na wewe utabaki kuwa Mungu wetu. Mambo makubwa ambayo umetutendea tangu asubuhi mpaka masaa haya, mambo makubwa ambayo kwa akili za kibinadamu hayawezi yakaelezeka. Nasi tena jioni ya leo unatamani ututendee jambo kubwa la kunena na watumishi wako. Pastor anapokuwa akisimama kwa ajili ya kunena maneno yako matakatifu, ukamtumie kama chombo, yale yote atakuwa akinena yatoke kinywani mwako. Ukamtumalaki kundi hili na eneo hili kubwa, ili kusudi yeyote aliyepiga magoti na aliyejizulisha katika kutano hili asitoke kama alivyoingia. Na kila mmoja wetu katika neno hili litakalosimuliwa na mtumishi wako likamjenge katika kiroho, pia likamsaidie na akaonekane wa tofauti kama ilivyokuwa nyuma na hapo jana. Mtumishi wako anapokuwa akisimama kwa ajili ya neno, ukamtumie kama chombo. Yale yote atakayokuwa akiyanena, Bwana yatusogeze karibu na msalaba wa Kalvari. Ndilo ombi na tumaini utakuwa nasi katika Kristo Yesu. Amina.
Makambi Mhandu 2025. Makambi Mhandu 2025. Makambi Mhandu 2025. Naam, kwa mara nyingine tena ni wakaribisha wanakambi wote pamoja na wasikilizaji mnaofuatia matangazo haya kupitia Sifa International Media, ya kwamba tukae mkao wa kula kwa ajili ya kusikiza neno la uzima kutoka kwa Elder Mathias Mavanza ambaye ni mhazini wetu wa Northern Tanzania Union Conference. Anakuja na somo linalosema usizimishe ndoto yako. Karibu sana. Wakati huo kabla hajaja hapa, kwaya yetu ngeni kutoka kule Maswa watakuwa hapa wakimtukuza Mungu, na mara baada tu ya kumtukuza Mungu, Elder Mathias Mavanza atakuwa akitupatia neno la uzima. Kumbuka msikilizaji wetu, usisahau kusubscribe pamoja na kulike, lakini andika komenti yako hapo ya kututia ujumbe, ya kututia faraja na kututia moyo katika kambi hili, nasi tutaisoma hapo baadaye. Karibuni sana tuweze kubarikiwa sote.
Kuna wakati utaruhusu magonjwa yanipate, yote ni kwa faida yangu. Kuna wakati utaruhusu nilale kaburini, yote ni kwa faida. Akalala kwa kupigwa mawe,
Lakini wengi
lakini wengi wakapona kwa hicho kifo chake.
Lakini wengi
Lakini wengi wakapona kwa hicho kifo chake. Jambo hili hunikumbusha juu ya kisa cha Musa uliposema hataingia nchi ya ahadi. Musa kasihi sana tena, uniruhusu niingie mwombe kusudi lako Mungu, arithi ufalme mbinguni. Kuna wakati utaruhusu magonjwa yanipate, yote ni kwa faida yangu. Kuna wakati utaruhusu nilale kaburini, yote ni kwa faida yangu. Stefano uliruhusu akalala kwa kupigwa mawe,
lakini wengi
lakini wengi wakapona kwa hicho kifo chake.
Lakini wengi
Lakini wengi wakapona kwa hicho kifo chake. Kuna wakati utaruhusu magonjwa yanipate, yote ni kwa faida yangu. Kuna wakati utaruhusu nilale kaburini, yote ni kwa faida yangu. Stefano uliruhusu akalala kwa kupigwa mawe,
lakini wengi
lakini wengi wakapona kwa hicho kifo chake.
Lakini wengi
Lakini wengi wakapona kwa hicho kifo chake.
Bwana Yesu asifiwe. Vijana, Mungu awabariki sana kwa wimbo mzuri. Unapopitia, Mungu hajaahidi kwamba maisha yetu yatakuwa mazuri siku zote. Tapita katika mateso. Lakini anasema furahini na kushangilia kwa maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Asante kwa wimbo mzuri. Hata kinanda kimepigwa vizuri. Semeni amina basi.
Kinanda kimepigwa. Je, wakati mwingine wanakuwa huko nyuma, huko chumbani huko, afu nasikia midundo fulani. Du, du, du. Yaani mpaka unasikia roho inataka kutoka. Ile inatakiwa ipunguzwe. Yaani hivi mlivyopiga huu wimbo huu, ndivyo inatakiwa nyimbo ziwe hivyo. Zimetulia hivyo, halafu zinapenya ndani. Kuna kwaya zingine nishazisikia wakiimba hata maneno huyasikii. Unasikia kinanda tu bam bam. Hata namna ya kuyatafakari maneno vizuri haiji. Nyimbo zilikuwa zimekaa zimetulia, zinaingia ndani mpaka zinagusa ndani kabisa. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa kunisikia wale wameimba wimbo, ule wimbo gani naupenda sana. You High. Wimbo nimeimba mimi mwaka 81. Nilipokuwa bado niko form 4. Nimekumbuka sana. Nani ameimba wimbo hapa hapa? Nimesikia. Mungu awabariki. Nyie kwaya wapi? Hapa hapa. Inaitwaje kwaya? Ndio kwaya kanisa. Wimbo umeimba vizuri sana. Nyimbo zimetulia namna ile. Yu hai, yu hai Bwana wetu. Nasikia ujumbe umeingia ambako naingia ndani kabisa. Basi Mungu atusaidie sana tunapoingia katika hotuba ya siku ya leo, na Mungu atujalie neema yake. Na mimi nitawapa mambo ya kukutia moyo, na sitaacha mpaka nione mtu fulani hapa amebarikiwa. Wengi hawatabarikiwa hapa. Sitaacha mpaka nione mtu fulani amebarikiwa na Mungu, mpaka nione mtu fulani mawazo yake yamepanda juu kwa ajili ya Yesu. Na ndio mpango wa Mungu kwa maisha yako. Mungu anataka upae juu, ufanikiwe, usiwe mtu wa chini chini. Basi tutaendelea kuzungumza maneno haya mpaka tubarikiwe. Tamko la mwana wa Mungu. Kuna waliopoteza ile karatasi, tamko la mwana wa Mungu. Tamko la mwana wa Mungu. Wale wageni makambi, mchungaji naona kule sioni. Hebu inueni huko walio nao.
Ni washiriki mnaombwa kuendelea kumtolea Bwana sadaka ya shukrani.
Naona kuna wageni makambi. Basi chapo zingine. Huko kote huko hawana. Huenda hata hawajui ni nini. Basi tuseme tamko la mwana wa Mungu. 1, 2, 3. Nimebarikiwa, nimefanikiwa, nimekombolewa, nimesamehewa, nipo salama, nina mtazamo chanya, nimetayarishwa kutumika, nimekamilishwa, mimi ni wa thamani sana, nipo huru kabisa, nimedhamiria kusonga mbele, nimepewa nguvu, nimekubaliwa kabisa. Mimi sio wa chini wala wa kawaida. Mimi ni mwana wa Mungu aliye juu. Nitatimiza makusudi yangu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe si mtu wa kawaida. Wewe ni mtu wa juu. Umesamehewa, umekubaliwa, umepewa nguvu. Sasa nenda juu. Amina. Nataka niwaambie kwamba wengi hatuendi juu kwa sababu hatujamfahamu Mungu vizuri. Hatujamfahamu Mungu. Huyo Mungu anayetupenda sana. Hatujamfahamu. Katika kitabu cha Zaburi 11, sio Zaburi, Daniel 11:32. Na maneno haya kabla sianza ubiri langu. Daniel 11:32 anasema, nao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini wao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Bwana asifiwe. Wao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Nataka mambo ya makuu yatendeke hapa Mhando. Mnasemaje?
Mambo makuu yatendeke. Lakini sharti lazima umjue Mungu. Anasema wao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kufanya mambo makuu. Kuna mtu mmoja hapa atakayemfahamu Mungu na Mungu atamfanyia mambo makubwa. Katika Ayubu 22 fungu la 21, fungu nalipenda sana. Ayubu 22 fungu la 21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na nini?
Mke wako msalimie mkutano.
Uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Asante sana. Sasa
Mjue sana Mungu uwe na nini? Na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ukitaka mema ya kuja katika maisha, mjue sana Mungu. Na ndio maana makambi yanakuja kila mwaka hapa ili kukufundisha namna ya kumjua Mungu zaidi, kumjua Mungu zaidi, ili mambo yako yawe bora zaidi. Bwana asifiwe sana. Hebu tuombe. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana jioni ya leo kwa fursa hiyo tupatie kuja tena kujifunza chini ya miguu yako. Baba, tunakuomba saa hii tena Roho wako atawale mahali hapa, ili waliohudhuria hapa wapate kubarikiwa. Baba, hata wale wanaohudhuria kupitia mitandao ya kijamii nao wapate kusikia neno lako, wakakurudie na wakufahamu vizuri, ili mambo yao yanyooke. Kwa jina la Yesu tumeomba haya, amen. Somo langu la siku ya leo linasema usizimishe ndoto yako, usizimishe njozi yako. Usizimishe njozi yako. Katika maisha haya inawezekana umepitia masomo kadhaa magumu ambayo yalikufanya ukakata tamaa. Mimi hali kadhalika kuna baadhi ya mambo nimeyapitia magumu sana ambayo yalinifanya nikajiuliza, hivi Mungu kweli yupo? Lakini ukishayashinda hayo unakuwa na ushuhuda wa kusema kuhusu Yesu. Neno la Mungu limejaa uzoefu wa wanaume na wanawake ambao walipita katika nyakati mbalimbali, nyakati ngumu na nyakati nzuri. Neno la Mungu linahadithia mambo watu kadhaa katika Biblia ambao maisha yao aidha yalikuwa mazuri ama mabaya, wanaume na wanawake, na wamewekwa hapo kama mifano kwangu mimi na wewe. Kupitia kujifunza maisha yao, ninajua nimepata hekima na uelewa wa kufanya maamuzi yanayonisaidia katika maisha.
pekee kila mtu amebarikiwa. Basi tafakari na uone
Ndio maana Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 11, anasema basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani.
na tikisa mganda. Kwa hiyo washiriki tujipange vizuri. Matoleo.
Mambo hayo yaliandikwa ya watakatifu wa zamani ili kutuonya sisi tuliofikiwa na misho ya zamani. Miongoni mwa watu katika Biblia wanaonivutia sana, ambao kwa kweli wamenipa changamoto katika maisha haya, ni kisa cha Yusufu. Kisa cha Yusufu. Na kwa maoni yangu mimi, kwa maoni yangu binafsi, ukiacha habari za Yesu Kristo, Yusufu huenda ni mfano mkubwa wa uchaji Mungu na uadilifu katika Biblia ambao unatakiwa uigwe na kila mtu. Kisa cha Yusufu kinaanza na ndoto. Akiwa na umri wa miaka 17, alijua ndoto aliyoota ilitoka kwa Bwana na ilionyesha mpango wa Mungu kwa maisha yake. Sasa sikia katika hii Mwanzo 37, kuanzia fungu la 6 na la 7 afu fungu la 9, anasema akawaambia, tafadhalani sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tunafunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Fungu la 9 anasema akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Mungu amempa nini? Njozi. Anamwambia Yusufu, iko siku ndugu zako watakuinamia. Yusufu, iko siku utakuwa mtu mkuu. Yusufu akaamini ndoto yake, akasema Bwana ameniambia. Hii ndiyo Bwana ameniambia, mimi nitakuwa mtu mkuu. Bwana ameniambia. Yusufu aliamini kile Mungu alichosema, na mara moja akatangaza kwa familia yake, Mungu ameniambia kuwa nyie wote mtaniinamia mimi siku moja. Wengine wanaamini kwamba Yusufu alifanya makosa kuwaambia ndugu zake ndoto yake, na ndiyo maana alimpata aliyompata. Nasema huenda angenyamaza tu kimya kimya, amenyamaze tu kimya kimya mpaka atakapokuwa mfalme. Lakini kwambie, Yusufu aliamini njozi yake kiasi kwamba hakuvumilia kukaa nayo moyoni, akawaambia ndugu zake. Mama wote anasema jambo moja mahali fulani, anasema Yusufu aliamini katika njozi yake kiasi kwamba aliamini kwamba hata akifa atafufuka njozi itimie. Somo langu linasema usizidishe ndoto yako.
Yetu sadaka ya kambi hapa ni milioni 2.
Yaani aliamini kabisa kile Mungu alichomwambia kitakuja kutokea. Yusufu alisikia kutoka kwa Mungu, na sasa alikuwa na makusudi ama njozi kwa ajili ya maisha yake, hata kama haikupokelewa na watu wengine. Nataka nikwambie siri moja. Wewe pia Mungu alikuumba kwa makusudi maalum. Hamjanielewa vizuri. Hata wewe Mungu alikuumba kwa makusudi maalum. Hakuna aliyeumbwa hivi vitu. Mungu hakumleta binadamu hivi vitu. Shida yetu ni kujua ni nini makusudi ya Mungu kwa maisha yetu. Ukijua makusudi ya Mungu kwa maisha yako, maisha yako yanabadilika kwa sababu una njozi mbele yako. Sasa inawezekana kabisa hujajua mpango wa Mungu kwa maisha yako. Utajuaje? Na mimi nataka somo hili likuongoze wewe. Kama ulikuwa hujui makusudi ya Mungu kwa maisha yako, muombe sasa Mungu akupatie makusudi. Mungu akupatie njozi. Kama hujaridhika na kile unachokifanya kwa ajili ya Mungu sasa, hata kama unaona mambo yanakuendea vizuri, usipoteze muda, usifanye chochote zaidi ya kujua makusudi ya Mungu kwa maisha yako. Wakati mwingine unakaa mambo yako kama burudani tu hivi, sawa, lakini hujaridhika na kile ambacho unakifanya kwa ajili ya Yesu. Ni wakati wa kumwambia Mungu, nipatie makusudi kwa maisha yangu. Ndio maana Paulo anasema katika Waefeso 5:17, anasema kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Msikae kijinga. Maisha yako yanakuwa ya kawaida kwa sababu hujajua ni nini makusudi ya Mungu kwa maisha yako. Maisha yanakuwa ya kawaida kawaida. Nataka nikwambie, tutajifunza hapa kwamba maisha yetu wakati mwingine tunacheza cheza kwenye dhambi kwa sababu hatujajua makusudi ya Mungu kwa maisha yetu. Unapokuwa na kusudi na Mungu amekupatia njozi na macho yako yakaelekea kwenye njozi, yatakulinda kuwa Maisha ya hovyo hovyo usipitie tena, kwa sababu una lengo maishani mwako. Njozi uliyopewa na Mungu ama makusudi itakuhamasisha, itakufanya ujizuie mwili wako kwa mambo yasiyo na maana, na pengine hutaeleweka kwa watu, na usishangae kukuta kuwa upinzani mkali ukaupata hata kwa watu walio karibu na wewe. Ndivyo ilivyotokea kwa Yusufu. Makusudi ya Mungu kwa maisha yako. Anza kupiga picha sasa. Unataka Mungu akufanyie nini? Unataka Mungu akufanyie nini katika maisha? Una lengo gani kwenye maisha? Nazungumza na vijana hapa ambao wana miaka mingi ya kuishi mbele. Unapanga nini kwenye maisha? Unataka uwe nani kwenye maisha? Ama unataka uwe mtu wa kawaida tu hivi? Unataka uwe nani? Piga picha. Asubuhi nimetoa mfano hapa. Kama kuna mwalimu yoyote hapa, huenda ni binti fulani, anamwambia Mungu, katika jina la Yesu, nataka nimiliki shule yangu. Mungu anakupatia njozi ya kuwa na shule yako binafsi. Unajua kabisa kwa uwezo wako mwenyewe huwezi. Hata kama unafanya fundraising namna gani si rahisi. Lakini unajua Mungu anaweza akafungua njia. Siku moja ukamiliki shule yako. Bwana asifiwe sana. Fikiria nini kimo kwenye akili yako sasa. Yusufu aliamini kuwa kile Mungu alichozungumza kwake na kutangaza kilikuwa kweli kabisa. Kweli kabisa. Hapa nataka kuambia siri moja. Kuna siri moja tu ya mafanikio. Siri moja. Nitakusomea hapa. Ukisoma katika fungu la Mwanzo 39 fungu la pili. Siri moja. Mwanzo 39 fungu la pili anasema, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana alikuwa pamoja na nani? Naye akafanya nini? Yusufu akafanikiwa. Sasa ngoja nikuulize swali. Huyu houseboy, mtumwa, yuko kwenye nyumba ya utumwa. Halafu Mungu anasema akastawi, akafanikiwa. Unakuwaje mtu uliyefanikiwa wakati mtumwa? Uko chini ya Bwana, umefanikiwaje? Siri ni hii, Bwana akawa pamoja na Yusufu. Kumbe tafsiri ya mafanikio kwa Mungu si kile ulichonacho, si kile ulichokipata, lakini ukiwa pamoja na nani? Umefanikiwa. Jamani, semeni amina. Yaani tafsiri ya mafanikio kulingana na binadamu ni kwamba uko pamoja na Mungu. Wewe umefanikiwa. Kama ulikuwa na njozi ya shule na uko pamoja na Mungu, shule umeipata. Hamjanielewa vizuri. Watu wa Kristo wana mashaka fulani hivi. Wana mashaka. Kama Mungu amekupa njozi ya kuwa bilionea, hata kama saa hizi huna chochote, huna mtaji, lakini amekupa njozi ya kuwa bilionea, wewe tayari ni bilionea. Mafanikio kwa Mungu ni kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Yaani houseboy, lakini Mungu anamuona ni waziri mkuu.
Na katika maisha haya Mungu akupa njozi, usiangalie maneno ya watu. Atakwambia tu house boy, house girl yule atafanya nini? Wakati wewe unaona house girl, Mungu anamuona ni malkia. Usizimishe njozi yako. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akafanikiwa. Yusufu alikuwa mtu aliyefanikiwa. Ni ajabu kwamba anafanikiwa wakati yuko katika utumwa. Tazama, mafanikio kuhusu mafanikio ya mtu ni tofauti na sisi tunavyoangalia. Kama nilivyosema, mafanikio ya kweli ni kujua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Nataka niwatie moyo watu wa Mwandu, tembeeni na Mungu, mumkubali Mungu. Ikiwa unataka Mungu akuinue juu, sasa hivi uwe na Mungu, utembee na Mungu, maagizo yake uyafuate, wewe umefanikiwa. Hebu tuendelee.
Vizuri sana.
Kwa hiyo mafanikio ya kweli si utajiri tu, lakini ni upendeleo wa Mungu na nguvu itokayo kazi ndani yako. Ndio maana katika Kumbukumbu la Torati 8 fungu la 18 anasema, Bwana, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Utamkumbuka Mungu wako,
Sana tunapoingia katika hotuba ya siku ya leo, na Mungu atujalie
maana ndiye akupaye nguvu za kupata. Je, kuna watu ambao wanashangaa sana kanisani. Unajua maana kutoa zaka ni nini? Unapomrudishia Mungu zaka ni nini? Usimrudishie Mungu zaka kama sheria. Unapochukua pesa, unapata pesa zako, unampelekea Mungu zaka na sadaka, tafsiri yake nasema Mungu nakutumaini wewe.
Sitaacha mpaka nianze kufurahia amebarikiwa na Mungu.
Bwana asifiwe. Unapopeleka zaka na sadaka kwa Mungu, tafsiri yake unamwambia Mungu, ninakutumaini wewe. Wewe ndiye mpaji. Yote nimepata na kutumaini wewe. Unapokula zaka na sadaka humletei Mungu, tafsiri yake unamwambia Mungu, hata bila wewe
Tunaendelea kusaidiwa pamoja mpaka
ninaweza kuendelea tu hata bila wewe.
tamko la mwana wa Mungu.
Unakula zaka. Si lazima nikujali sana, sikutegemei sana, hata bila wewe ninaweza. Mtumaini Mungu. Yusufu aliamini kuwa yeye amefanikiwa kwa sababu alijua kwamba mafanikio yanatoka kwa Mungu na sio kwa wanadamu. Na katika mapito aliyopita, Yusufu alikuwa anaimba nyimbo za sifa. Bwana asifiwe.
Wale wageni makambi, mchungaji, naona mchungaji, hebu inueni mlio nao
Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake. Kila changamoto anayopitia yeye ni sifa kwa Mungu. Mara Yusufu anastukia yuko gerezani. Yuko gerezani. Huyu mwanamke mjinga akataka kumfanya Yusufu akatishe njozi yake.
wajuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda
Akataka kumfanya Yusufu akatishe njozi yake. Akamwambia Yusufu, njoo tulale. Unakumbuka fungu lile? Yusufu akamwambiaje? Nifanyeje ubaya huu nimkose nani? Statement hiyo. Nifanyeje ubaya huu nimkose? Ndio maana nimewambia ukiwa na njozi na kusudi katika maisha, inakulinda uachane na vidhambi vinavyokuzunguka.
Mungu, na Mungu atamfanyia mambo makubwa.
Anasema nifanyeje ubaya huu nikose njozi yangu? Anasema haiwezekani. Nitaangukaje hapa? Mungu ameniambia nitakuja kuwa mfalme, nitakuja kuwa mkuu. Nikubalije ujinga huu nikose njozi yangu, niizimishe njozi yangu?
Hivyo mema yatakavyokuja,
Nifanyeje ubaya huu? Ukiwa na njozi na makusudi, Mungu anakuzuia kufanya mambo yasiyotakiwa.
mjue
Mungu amekwambia utakuwa bilionea, utakuwa tajiri. Halafu hapa unaletewa jaribu la zaka, pesa vidogo tu, huenda unakula zaka.
Mstari kuwa lakini yale uyaonaje?
Ukipata jaribu kama hilo, unamwambia Yesu, nifanyeje ubaya huu nikose njozi yangu?
Bwana
Sitafanya, kwa sababu nina njozi, nina makusudi mbele yangu. Makusudi yale ndiyo yanakusukuma kuachana na dhambi. Makusudi yanakusukuma kuachana na dhambi. Na Yusufu akajisukia yuko gerezani.
Somo langu la siku linasema usizimishe
Lakini Yusufu hakukata tamaa. Ingekuwa mtu mwingine hapa akasema basi haya mambo yamekuwa makubwa sana, nadhani ule sio mpango wa Mungu. Kwa nini nimepita katika matatizo haya? Hasa niko gerezani hapa. Lakini Yusufu alikuwa anapiga mluzi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata katika changamoto Yusufu akasema hapana, hii nina njozi mbele, nina makusudi mbele, haidhuru nini kinakuja mbele yake, nina makusudi mbele. Nataka nikwambie, usikate tamaa, usiachishe njozi yako. Na kuna wengi hapa nawafahamu, nafahamu huenda kuna wengine hapa ambao walipanga mambo ya maisha, panga mambo ya maisha. Huenda atakuwa mvuvi hodari, huenda atakuwa mvuvi wa mabilionea, huenda atakuwa tajiri, huenda atakuwa mkulima mkubwa. Halafu changamoto za maisha zikaja katikati, halafu anasema ah, basi bwana, huenda sio mpango wa nani?
shuhuda wa kusema kuhusu Yesu.
Wa Mungu.
Neno la Mungu limejaa uzoefu wanaume na wanawake
Na shetani anakuambia ah, unajisumbua tu, huko hutafika. Usizimishe njozi yako. Bwana asifiwe. Yusufu aliishi maisha ya kumtegemea Mungu, na aliishi kwa hiyo ndani ya mkanganyiko wa mambo.
kadhaa katika Biblia ambao maisha yao aidha yalikuwa mazuri ama mabaya, wanaume na wanawake.
Alijua maisha yake ya baadaye yanamtegemea Mungu na Mungu peke yake. Ndio maana Zaburi anatuambia katika Zaburi 75 fungu la 6 mpaka la 7. Zaburi 75 fungu la 6 mpaka 7 anasema, maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani itokako heshima, bali Mungu ndiye ahukumuye, humdhili huyu na kumwinua huyu. Heshima haitoki magharibi wala mashariki wala nyikani, lakini Mungu ndiye anainua huyu, anamdhili huyu.
Iliyofikiwa maisha ya zamani, mambo hayo yaliyapita
Maisha yako yote yako chini ya nani? Ya Mungu. Yusufu alielewa hilo, akaamua kamwe sitakubali njozi ikatike. Kama nilivyosema, maisha ya Yusufu yalitegemea kuchukua mtizamo tofauti pale alipoingia gerezani. Akazani huenda ungezani kwamba sasa ndio ulikuwa mwisho wake, lakini pale gerezani pakatokea watu wawili. Gerezani watu wawili wafungwa nao. Mmoja alikuwa mwokaji kwenye ikulu ya mfalme, mwingine alikuwa mnyweshaji.
kweli wana imekuwa changamoto katika maisha haya.
Watu hawa wawili wakaota ndoto.
Ni kisa cha Yusufu.
Kama tumeota ndoto hata hatujui maana yake. Yusufu akawaambia, hebu niambieni ndoto yenu, kwa sababu nina Mungu wa mbinguni, Mungu anayeweza kufungua, kutafsiri ndoto zenu. Yule mwokaji akaeleza ndoto yake na mnyweshaji akaeleza ndoto yake.
Tunaweza tukaona ilikuwa kwa Bwana ilionyesha mpango wa Mungu juu ya maisha yake.
Yusufu akawapatia tafsiri. Akamwambia, wewe mwokaji bwana, bahati yako mbaya, utakatwa kichwa.
Naweza sikia katika hii,
Utakatwa kichwa. Lakini wewe mnyweshaji, muda si mrefu utarudi ikulu. Utarudi ikulu kuendelea kumtengenezea mfalme juice. Na zile ndoto zikatokea kama alivyotafsiri. Unajua kweli ikatokea, huyu akakatwa kichwa, Huyu akachukua kwenda ikulu.
Mungu amempa nini?
Na ikulu pale nani, Yusufu anamwambia yule mnyoshaji, unaenda ikulu, tafadhali unikumbuke. Tafadhali ufanye nini? Yule mnyoshaji akarudi ikulu, akakaa miaka 3. Amesahau kwamba kuna Yusufu. Miaka mingapi? Yuko tu ikulu anakunywa juice.
Yusufu, iko siku utakuwa mtu mkuu.
Anakunywa juice. Amesahau kwamba kuna Yusufu aliyemtafsiria ndoto yake. Usizimishe njozi yako. Miaka 3 alitegemea sasa huyu jamaa atanisema vizuri huku nitoke huku.
Yusufu aliamini kile Mungu alichosema, na mara moja akatangaza kwa familia yake, Mungu ameniambia.
Lakini wapi? Mfalme mwenyewe akaota ndoto sasa. Mfalme akaota ndoto. Ndoto ngumu, akashindwa kutafsiri. Akawaita wachawi, watambua ndoto, njoni mniambie tafsiri ya ndoto hii manake nini? Kwa sababu ndoto hii imenisumbua sana, sijui manake nini. Hebu njoni. Wakaitwa wale wachawi wote kuja kutafsiri ndoto ya mfalme, hawakuweza. Ndipo mnyweshaji akakumbuka, akasema, Bwana, pale gerezani kuna mtu anaitwa Yusufu, tuliota ndoto akatutafsiria.
Sana kuwaambia ndugu zake ndoto yake. Na ndio
Akatutafsiria na ikatokea vile vile. Nina imani mfalme uishi milele kwamba ukimuita huyo Yusufu atatoa tafsiri ya ndoto yako. Na kweli akasema aitwe huyo kijana nimuone.
Yusufu aliamini njozi yake kiasi kwamba hakuvumilia kukaa naye.
Alipoitwa mbele yake akamwambia, wewe ndio Yusufu? Akasema ndio. Nimepata habari zako kwamba wewe unaweza kutafsiri ndoto. Haya, mimi Farao mfalme nimeota ndoto, nipatie tafsiri. Sasa sikiliza, napenda unyenyekevu wa Yusufu. Ukisoma fungu la 16 la Mwanzo 41, anasema Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Sema sio mimi. Ndio kuna wengine wanafanikiwa kidogo tu, halafu wanajichukulia utukufu. Mimi, mimi, mimi. Hata kanisani wa Mungu. Yeye, mimi, mimi. Yusufu anamwambia Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Bwana asifiwe sana. Yusufu kwa roho akatafsiri ndoto ya mfalme. Mfalme akagundua kuwa roho wa Mungu alikuwa ndani ya Yusufu. Majibu ya Farao yakapatikana katika Mwanzo 41:39 mpaka 40. Yaani huyu mfalme mshenzi akajua roho wa Mungu yuko ndani ya nani? Ya Yusufu. Usizimishe njozi yako. Sasa sikiliza Yusufu, Farao anamwambia Yusufu. Ukisoma Mwanzo 41:39 mpaka 40 anasema, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha yote haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Yusufu alisikia kutoka kwa Mungu, na sasa alikuwa na makusudi ama
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Bwana asifiwe. Hakuna mwenye hekima kama wewe. Lakini kwa sababu gani? Mfalme aliona roho wa Mungu yuko ndani ya Yusufu. Ndio nakwambia mafanikio yako yanategemea tu kama uko ndani ya Mungu. Kama unatembea na Mungu ndipo palipo na mafanikio yako. Yusufu aliamua kutomwacha Mungu. Roho wake daima alikuwa ndani yake. Mpaka Farao anasema hakuna mwenye akili, mwenye hekima. Ameangalia kwa wasaidizi wake wote akasema hakuna yeyote hapa isipokuwa kijana Yusufu, wewe tu. Na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Niulize swali. Ndoto ya Yusufu imetimia hajatimia? Hajatimia bado. Bado hajafikia mwisho wake. Bado hajafikia mwisho wake. Bwana asifiwe sana. Hajafika mwisho. Na nikwambie, Yusufu aliendelea kumtegemea Mungu. Mara Yusufu anajisukia amepandishwa cheo. Ni muhimu kujua kwamba Yusufu alikuwa ama akitumika katika mtumwa kama mtumwa, ama akiwa gerezani katika mapito. Sasa nataka niwaambie wale ambao wanadhani njozi inatimika ndani ya siku moja. Yaani mapito ya Yusufu yote, toka amekamatwa ndugu zake, anataka kuuawa, toka ametumbukizwa kwenye shimo, anasema afie humo, toka amechukuliwa utumwani katika nyumba ya Potifa mpaka akaingia gerezani, ilipita miaka 17. Miaka 17 ya kusubiri ndoto itokee. Bwana asifiwe sana. Miaka 17. Nataka nikwambie siri moja. Wakati wa Mungu ndio wakati bora zaidi. Wewe unatakiwa subiri. Tembea na Mungu. Subiri. Tembea na Mungu mpaka njozi itimie. Miaka 17 tena ya changamoto nyingi na shida, lakini kwa sababu Mungu alimpa Yusufu njozi, alimpa makusudi, akasema mimi liwalo na liwe nitafika kuwa mfalme. Liwalo na liwe, maadamu Mungu amenipatia, mimi naamini nitafika tu. Nijaribu sana kuchoka kubwa la kuchoka na kutokuwa mvumilivu na kutupilia mbali njozi kwa kufuata njia rahisi rahisi rahisi. Unajua vijana siku hizi wanataka mambo rahisi rahisi, wanaenda kwenye betting. Anataka maisha rahisi rahisi hivi. Yaani imekuwa ni ugonjwa wa vijana leo. Betting. Kama niweke pesa yangu utapata mamilioni hapo. Betting. Maisha sio rahisi namna hiyo. Kijana, maisha yanapatikana kwa kufanya kazi. Sema amina. Kwa kufanya nini? Kazi. Na Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kuna wengine hata Wakristo wamekimbilia kwa manabii. Manabii afu anaambia shika simu, inua juu simu. M-Pesa inaingia. M-Pesa inaingia katika jina la Yesu. M-Pesa inaingia. M-Pesa itoke wapi? Inatoka wapi M-Pesa? Eti itaingia. Sasa manabii watawadanganya yumkini hata wateule.
Mungu hakumleta mwanadamu hivi hivi. Shida yetu ni kujua ni nini makusudi ya Mungu.
Mafanikio yanapatikana kwa kufanya kazi kwa bidii. Mwombe Mungu akupatie kusudi katika maisha, ufanye kazi, na anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kama utakuwa bilionea, fanya kazi kwa bidii na maarifa, na Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Bwana asifiwe sana. Katika Wagalatia 6:9 anasema, Galatia 6:9 anasema, tena tusiache katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati tusipozimia roho. Mmesikia hiyo? Usipozimia roho utakuja kuvuna. Sema amina. Anasema, nirudie fungu hili. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea kusoma kitabu cha Mwanzo utagundua kwamba hata katika mafanikio yake Yusufu aliendelea kumtumaini Mungu. Kuna hatari kubwa sana kwa wale ambao wamefanikiwa ya kumwacha Mungu. Mungu amekupatia mafanikio fulani, halafu unamwacha Mungu. Kwa mfano, mtu amebarikiwa hapa na vimilioni tu 500, vimilioni 500, Halafu ndio kwanza anaenda kuoa wake wengine, halafu kanisani humuoni. Mafanikio madogo madogo. Kama kuna wakati wa hatari kwa Mkristo ni pale ambapo amefanikiwa. Kuna majaribu makubwa ya kumwacha Mungu. Na ndio maana kila wakati unatakiwa uwe pamoja na Yesu. Bwana asifiwe. Uwe pamoja na nani? Na Yesu. Nilisema jana hapa kwamba utajiri mikononi mwa mtu aliyezaliwa mara ya pili ni nguvu. Utajiri mikononi mwa mtu aliyezaliwa mara ya pili ni nini? Nguvu. Wakati mwingine hali zetu za kiroho, utajifunza, kuna somo nakuja hapa, hali zetu za kiroho ni ndogo sana kiasi kwamba hatupati. Je, Mungu naye anakubariki kulingana na nguvu yako, uwezo wa kuhimili, uwezo wa kuhimili. Kuna mtu hapa akibarikiwa na bilioni 2 anaweza akazimia.
Mungu awabariki.
Anazimia.
Nyie kwaya wapi?
Hana nguvu.
Hapa.
Hana nguvu za kiroho. Uwe na nguvu za kuhimili mibaraka mikubwa. Bwana asifiwe sana. Naenda kumaliza somo hili, lakini usizimishe njozi yako. Unajua toka Yusufu amepata kuwa waziri mkuu mpaka anakutana ndugu zake ikapita miaka 9. Miaka mingapi? 9. Ndio baba yao anawaambia, jamani, tutakufa na njaa hapa. Nendeni Misri mkahemee, mkatafute chakula. Ndio ndugu zake wanakuja pale, halafu najua sasa Yusufu ndiye mkuu, ndiye mgawa chakula.
Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda.
Anakuja pale, Yusufu anawakumbuka ndugu zake. Yusufu anakumbuka nini? Ndugu zake. Na yeye ndiye mkuu. Yusufu alikuwa na uchaguzi wa kuwamalizia mbali hawa washenzi hawa, walinitesa hawa, waliniua mimi, na mimi ni wakati ndiye mbali sana uwezo. Lakini Yusufu hakufanya hivyo.
Ushuhuda wa kusema kuhusu Yesu.
Yusufu hakufanya hivyo. Akakataa kufuata mwili, akaendelea kumtumainia Mungu.
Neno la Mungu limejaa uzoefu wa wanaume na wanawake ambao
Wangapi wetu tunatenda kama Yusufu? Chache sana. Nikaa watu wa visasi. Nasema sasa na safari yangu hii nitamkomesha. Usizimishe njozi yako. Kupitia mfano wa Yusufu nimegundua umuhimu wa kumtafuta Mungu zaidi wakati mambo yananiendea vizuri. Wakati mambo yanakuendea vizuri ndio wakati wa kumtafuta Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mtu mmoja hapa. Ukiona umefanikiwa ni wakati wa kumtafuta Mungu zaidi na zaidi na zaidi. Sasa baada ya purukushani kadhaa kadhaa, Yusufu akawakaribisha ndugu zake nyumbani. Sasa sikiza fungu hili, napenda kumaliza. Mwanzo 43 fungu la 26. Anasema alipokuja Yusufu nyumbani, wakamletea ile zawadi iliyokuwa mikononi mwao nyumbani mwake, wakamuinamia mpaka chini. Bwana asifiwe. Hawa ni nani?
walipita katika.
Ndugu zake wakamuinamia mpaka nini? Njozi imetimia haijatimia? Mpaka njozi itimie. Bwana asifiwe sana. Inawezekana kuna mtu hapa anatamani Mungu afanye kitu katika maisha yake, kitu kikubwa. Anaposema kitu, si kitu tu, jambo kubwa. Vijana wangu mlioko hapa, nieni mambo makuu. Weka njozi kubwa. Nataka nikwambie, unapoomba njozi kubwa, Mungu haangalii hali yako ya sasa, kwamba u mdhaifu kiasi gani, kwamba huna mtaji, kwamba huna elimu, kwamba we ni mzee. Hata mzee usijione kwamba we ni mzee umekwisha, kwamba mambo yangu yamekwisha sasa.
Kwamba sasa umri umeenda, mambo yamekwisha. Nitakuwa mfano wa mzee mmoja ambaye hakukubali uzee wake umtishi. Anaitwa Caleb. Katika uzee wa miaka 80 anamwambia Caleb, nipe mlima huu, nipe mlima.
Tutaendelea kuzungumza mpaka
Mzee wa miaka 80.
Mkono huu
Na ule mlima naoomba ulikuwa umekaliwa na majitu, wana wa Anak. Anatakiwa aende akapigane aushinde. Anamwambia Joshua, nipe mlima huu. Usijione kwamba wewe ni mzee sana, ni dhaifu, lakini Mungu anataka mtu aliye tayari, mtu aliye tayari kutumika.
Mlango 37. Kuanzia fungu la 6 na 7 afu fungu la 9.
Halafu Mungu anakwenda kufanya kitu, anakufanyia kitu ambacho kitamshangaza kila mmoja. Wewe utashangaa na kila mmoja atashangaa naye kuzunguka. Mimi sijui ni nini unachomwambia Mungu, lakini nataka ukeshie kwamba lolote unalomwambia Mungu atakupatia. Lakini sharti la kwanza, uwe na Yesu, uwe mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Uwe mwana. Haya mambo hawafanyii wengine, Mungu anawafanyia watoto wake waliompokea yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wangapi wanampenda Yesu? Hebu tusimame, tusimame. Wale ambao wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao na wakakubali kuingia katika familia yake, hao ndio Mungu anawajali. Mungu ndiye anawapatia mibaraka hii ambayo anaitoa. Hao ndio ambao wakiota njozi Mungu anaiheshimu na anawapatia hao hao hao. Inawezekana umekuwa ndani ya kanisa muda mrefu hujajua hili. Nataka nikwambie, Mungu anajali watu wake. Nimesema jana kwamba nyinyi ni taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, ukuhani mtakatifu, mpate kufaidi baraka za Mungu. Nyie, Bwana asifiwe sana. Sasa jioni ya leo huenda kuna mtu mmoja hapa. Kuna mtu mmoja anasema mimi sijawahi kutoa maisha yangu kwa Yesu na kudhihirisha hilo kwa ubatizo. Nataka kabla sijafunga mkutano huu nikupe nafasi hii. Anasema mimi sijatoa maisha yangu kwa Yesu na unatamani ubatizwe uingie katika familia ya Mungu, uwe miongoni mwa wabarikiwa wa Mungu watakaopata uzima milele, wabarikiwa wa Mungu watakaorithi mibaraka ya Ibrahim. Anasema wote waaminio wanarithi pamoja na Ibrahim. Nataka siku ya leo ufanye maamuzi. Nataka kukupa nafasi hii. Nafasi isipite kwako. Wakati tunaimba wimbo huo huo ambao mpiga kinanda upiga, msalaba wa Yesu, utatembea hapa mbele. Na nikwambie, Mungu anahitaji majasiri. Mungu anahitaji majasiri watakaosema tunamkiri Yesu Kristo. Sitaki leo ipite bila kupa nafasi hii. Msalaba wa Yesu, tembea nikae karibu. Wachungaji wako hapo kupokea, tembea. Kama ni wewe, tembea. Yesu anakungojea wewe, na anapokungojea, anapokuita, usiangalie kushoto wala kulia. Tembea mbele tukuombee. Wachungaji wanakusubiri. Mungu akubariki sana dada yangu. Mungu akubariki sana binti. Mungu akubariki. Mungu akubariki mama. Yesu anakusubiri. Usipoteze muda.
Yesu anakusubiri wewe leo. Mungu akubariki. Tunakwenda kukuombea na tutakubatiza. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki kijana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Wote karibu msalaba wa kutegemea pendo likaniona likani rehemu pale msalaba, msalaba wake huoni sifa yangu kwa maisha yote. Unikumbushe Yesu, nikuone pale, niupate upendo na kuvuka nao pale msalaba, msalaba wake, huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Karibu msalaba wa kutegemea, kukesha na kungoja, nitakaa pale pale msalaba, msalaba wake, huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema kuna furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja atubupo. Naweza kuona sasa mbinguni malaika wameshika vinubi, wanapiga, wanashangilia kwa sababu ya wapendwa watano ambao wamejitoa kwa ujasiri kuja mbele za Mungu. Hata kama uko huko bado hujajitoa, hujachelewa, utafanya maamuzi tu. Katika wiki yote hii tutakuwa tunatoa wito ili mjitoe kwa Yesu. Sasa tumalizie na wito huu. Huko huko Mkristo wa zamani unasema Mungu unataka Mungu afanye kitu katika maisha yako. Unajua ni nini? Unajua wewe ni nini? Umesikia somo la leo na umesikia somo la jana. Unatamani Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Umetambua kwamba kumbe thamani yako ni kubwa mbele za Mungu na Mungu anaweza kufanya makubwa katika maisha yako. Huenda umeshaweka njozi yako ya kufikia ili Mungu aifikishe. Huenda una matatizo ya maradhi, magonjwa yanakusumbua, huenda ni familia haina amani. Unataka leo kumwambia Mungu, sikia maombi yangu. Kama wewe ndiwe, utapiga hatua, tembea hapa mbele. Piga hatua ya imani. Kama wewe ndiye, utatembea hapa. Yesu kwa imani. Yesu kwa imani. Tembea hapa mbele. Nataka tukuombee. Tutaomba wiki hii mpaka kitu kifanyike kwenye maisha yako. Wiki hii mpaka Yesu afanye kitu kwenye maisha yako.
Yesu kwa imani na kutumaini peke yako. Sogea, sogea, sogea. Nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe na kupenda wewe Bwana wangu. Hapana zunguka katika mashaka na matata, palipo na giza imewashwa, imewashwa. Ongoza hivi nitaweza kufuata. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwekee Mungu malengo ya juu, maisha yako yabadilike. Mwekee njozi kubwa kubwa itakayokufanya usipumzike kuomba mpaka umefikia. Mwekee njozi na Mungu yuko tayari kufanyia. Nimemwalika pastor hapa tukuombea. Tutaombea kwanza hawa waliojitoa, Mungu awatie nguvu. Awatie nguvu, wamefanya jambo la ujasiri, awatie nguvu. Halafu taomba kutaniko hili. Kila mmoja na shida yake, Mungu amguse. Tunapotoka kambi hili, tutoke tukiwa majasiri na wenye nguvu. Sio watu wa kawaida tena. Bwana asifiwe. Pastor, omba.
Amina. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, Jehova Yire, tunakushukuru sana kwa neno lako la uzima jioni ya leo. Jina lako na litukuzwe.
Amen.
Wana wako na binti zako tuliketishwa kimya kusikia ukitamalaki katikati ya viwanja hivi, na umenena nasi ukitamani sote tutimize kusudi lako jema, kuzifikia zile ndoto tulizonazo.
Amen.
Mungu wetu, tunakushukuru sana.
Amen.
Sasa Baba, katika mianzo ya sala hii, mbele yako liko kundi la majasiri, wanaume na wanawake. Lakini katikati ya kundi hili la waliopiga hatua kuja mbele zako, wako watu watano ambao wanatamani kuanza maisha mapya pamoja na wewe.
Amen.
Watembee pamoja na wewe.
Amen.
Kila siku pamoja na wewe, huku ndoto zikitimia pamoja na wewe. Baba, wakina mama hawa ninawaleta mikononi mwako, nikukusihi na kukuomba hata kabla hawajazamishwa ndani ya maji mengi, udhihirisho wa wazi ya kwamba wamechagua kuanza safari katika upya na wewe, wabatize kwa Roho wako sasa.
Amen.
Na kwa imani wakaamini wao ni watoto wako.
Amen.
Na popote watakapotembea watembee kwa ujasiri.
Amen.
Na watakapotembea kwa ujasiri, ulimwengu Kristo ukathibitishe ya kwamba hawa ni watoto wako.
Amen.
Mungu wangu, ninakushukuru sana kwa neno lako la uzima. Linapanda mbegu ya pekee, likitukomboa kifikra, likitukomboa kiroho, lakini pia likitukomboa kiuchumi, ili kusudi tufanane na ahadi zako katika Kumbukumbu la Torati.
Amen. Amen.
Mungu, ninakusihi na kukuomba kusanyiko hili la wote ambao wamekuja hapa mbele leo kuyatoa maisha yao kwako na kutamani uwabariki Baba, kafanye sawasawa na mapenzi yako.
Amen.
Na unapofanya hivyo, Mungu wangu, wako ambao wana mizigo, wako ambao wana maradhi, wako ambao wana migogoro, wako ambao hawana ndoto. Baba, tunakuomba jioni ya leo, jioni ya leo Mungu wetu, kwa kuwa umemtumia mtumishi wako kunena nasi na sauti yako tumeisikia, tafadhali Baba yetu, sisi tulio watoto wako, katugange kila mmoja sawasawa na hitaji lake.
Kweli. Amen.
Na unapotenda hivyo, kalithibitishe hili kwa ushuhuda wa mtu mmoja ya kwamba ulikuwepo hapa Mandu.
Amen.
Na ikathibitike wale watu wawili, mmoja, wengi, ambao hata matoleo yao yatafanana na kusudi lako na baraka zako.
Amen.
Mungu wangu, ninakuomba tena, kama kuna yeyote ana mashaka tangu mwanzo hata sasa, kathibitishe ya kwamba wewe ni baba yetu.
Amen.
Na utakapothibitisha, ruhusu tutembee kwa ujasiri, kwa sababu katikati ya viwanja hivi ulikuwa pamoja nasi, ulinena pamoja nasi, na sasa umetuinua katika viwango vya juu.
Amen.
Asante kwa sababu umesikia, na asante kwa sababu kwa imani umeshatenda.
Amen.
Tupatie pumziko jema jioni ya leo, huku ukiendelea kumbariki na kumtumia mtumishi wako, kiongozi wetu Elder Mathias Mavanza. Baba, tunza afya yake.
Amen.
Bariki familia yake.
Amen.
Usiku wa leo kampatie maono mengine ya pekee tena, ambayo wanaofuatilia katika viwanja hivi na hata wanaofuatilia kidigitali, kila mmoja akaguswe na neno lako la uzima.
Amen. Amen.
Nenda pamoja nasi, ndilo ombi letu, tunaomba kwa imani katika jina la Yesu, amen.
Amen. Twende na amani ya Bwana, tusifanye dhambi tena.
Na mpenzi mtazamaji, ulikuwa ukisikiliza neno zuri kutoka kwa Elder Mathias Mavanza, ndivyo anavyohitimisha namna hiyo. Lakini hapa tunao wasikilizaji na watazamaji ambao wametutumia jumbe zao kupitia Sifa International Media. Tunaye hapa Moses Ibrahim Magiza, anasema anatokea kule Maswa na ametutakia kila laheri katika kambi hili la Muhandu. Mnasemaje? Lakini tulikuwa naye pia mzee Korneli, yeye ametutumia ujumbe akisema anabarikiwa akiwa Buhongwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi tunakutakia kila laheri huko uliko. Lakini tunaye pia hapa Mary Joseph Ngeleja, anasema pale msalabani pana ushindi wa dhambi. Anabarikiwa pia naye kutokea huko Buhongwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunaye Samuel Abeli, yeye anasema amebarikiwa sana na kipindi hiki, anatoka Kiluvya, Dar es Salaam. Tumtakie kila laheri Abeli Samuel. Nasi hapa ndipo tumefika mwisho, lakini nikukumbushe tu kwamba kesho pia tutakuwa na kipindi kingine katika mwendelezo wa makambi haya. Barikiwa sana na endelea kuwa karibu ya mikutano hii. Lakini wewe unayefuatilia matangazo haya kwa njia ya mtandao, hakikisha haukosi bando, lakini usisahau kushare kwa marafiki ili tuzidi kubarikiwa katika makambi haya. Mungu akubariki. Ulikuwa nami mtangazaji wako Yohana Amosi Mkaga. Karibuni sana katika vipindi vya kesho. Lakini pia leo tutakuwa na kipindi cha programu za wavumbuzi. Kwa hiyo mara baada tu ya chakula cha jioni saa 1:30 tutakuwa tukianza kipindi chetu cha programu za wavumbuzi pamoja na kina mama. Sambamba na hilo tutakuwa na uimbaji tele tele, kwaya zetu mjipange. Mungu awabariki sana.